Mungu anamtokea Yeremia nabii, halafu akiwa kijana mdogo sana, mdogo mno. Yeremia anaitwa nabii wa machozi. Aliitwa kipindi ambacho wana wa Yuda wanaabudu miungu amekengeuka. Yeremia wakati ule mgawanyiko wa taifa la Israeli, vurugu. Sasa yeye aliitwa kwa ajili ya kuwaonya wana wa Yuda, yale makabila mawili Benjamin na Yuda, ili yajifunze kutoka yale makabila 10 ambayo yalikuwa yamekwisha kuchukuliwa kwenda utumwani. Sasa anayaonya haya makabila waige wajifunze kwao, yasije kawapata wao. Unaona, hawakumwelewa kabisa, hawakumsikia kabisa. Na Yeremia aliitwa katika wito mgumu, ndio maana alizuiliwa na Mungu hata asioe. Anaitwa nabii wa machozi. Sasa Yeremia anaulizwa na Mungu anachokiona mbele yake, anasema ninaona ufito wa mlozi. Ufito wa mlozi maana yake ni ufito wa mtu unaitwa mlozi ambao ulikuwa unapatikana huko Mashariki ya Kati, na ule mti ulikuwa unawakilisha mateso. Tafsiri nyingine, ule mti wa mlozi ulikuwa unawakilisha pia mateso. Sasa Mungu anamwambia ulichokiona ni sawa sawa kabisa, maana naliangalia neno langu nipate kulitimiza. Sasa ukiendelea kusoma pale, akapata tena kauli swali lingine, maana naona sufia nao tokota na kadhalika. Mwisho Mungu akamwonyesha wazi kwamba mbele yako kuna mateso ya kihuduma. Aliwahubiria watu lakini hawakumuelewa wana wa Yuda. Mwisho wakaenda utumwani Babeli. Kwa sababu Yeremia yeye alibakia Yerusalemu pale. Haleluya, haleluya.